Ndugu zanguni, karibuni kwenye project yetu inafahamika kwa jina la Dungu project, ambapo hapa tuna jumla ya uniti zinazokaribia kufikia 800 za nyumba. Sasa kama mnavyofahamu, mfuko wa hifadhi ya jamii jukumu lake la msingi ni kulipa mafao. Lakini ili tuweze kulipa mafao tumekuwa tukiwekeza maeneo mbalimbali. Na miongoni mwa maeneo ambayo tumekuwa tukiwekeza ni kwenye kujenga majengo, na majengo haya tumekuwa tukiyatumia kupangisha na mengine tumekuwa tukitumia kuuza. Kwa Dar es Salaam project kwa ajili ya kupangisha na kuuza ziko maeneo mengi. Tuko na nyumba kwa ajili ya kupangisha karibia wilaya zote za Dar es Salaam, lakini kwa Kigamboni pamoja na kwamba tunapangisha tumekuwa tukiuza. Nyumba ambazo tunauza kwa huku Kigamboni kuna hii project ya Dungu, lakini tuna project nyingine inaitwa Kijichi na project nyingine inaitwa Tuangoma. Sasa hapa tulipo Dungu tuna units ambazo zimegawanyika katika makundi matano. Kuna nyumba ya bei ya chini kabisa inauzwa shilingi milioni 131. Inayofuata inauzwa shilingi milioni 148, inayofuata inauzwa shilingi milioni 192, alafu inayofuata inauzwa shilingi milioni 236 na ya mwisho inauzwa shilingi milioni 497.
Hiyo ndio ya kwangu hiyo.
Yeah. Sasa hizi nyumba kama nilivyosema tumetaja bei tofauti tofauti. Kwa nini zinatofautiana bei? Zinatofautiana bei kwa sababu zinatofautiana pia ukubwa. Kuna nyingine zina vyumba vingi. Nyumba ya milioni 497 ina vyumba vinne, lakini hizi nyingine zilizobaki zina vyumba vitatu vitatu. Lakini bado tofauti ipo hata kwenye ujenzi, kuanzia material, lakini pia hata ile build up, eneo lililotumika kujenga vinatofautiana ukubwa. Maeneo mengine ni makubwa zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kwanza kuwakaribisha na tuko na ndugu zetu hapa wakina mwenyekiti wa kamati ya shughuli ya BILLNASS pamoja na Nandi, lakini ameambatana na ndugu yetu Musa Hussein pamoja na nani mtaalamu mwingine nani, bwana harusi BILLNASS, mzee tuko Mwigulu Junior kama ambavyo wamesema. Kwa hiyo tunawakaribisha sana mje mjitokeze. Na BILLNASS karibu sana ndugu yangu, kwa sababu wewe una jambo la msingi kesho kutwa.
Sahihi kabisa.
Na hizi nyumba nikwambie ndugu yangu zimejengwa kwa kiwango cha juu kabisa, unafanania huku.
Sahihi.
Na kutoka hapa kwenye project hadi baharini ni kama mita 150 hivi, kama kiwanja cha mpira hivi na kidogo. Kwa hiyo kiongozi ukija unakaa hapa kidogo, mkichoka mnaenda na mama mnapata upepo kidogo baharini. Karibu sana. Karibuni sana. Hizi nyumba tunaziuza kwa utaratibu wa mpangaji mnunuzi. Sasa utaratibu wa mpangaji mnunuzi ukoje? Unalipia 10% ya kiasi chote cha nyumba. Sisi tunakuandalia mkataba, tunakukabidhi funguo, unaingia kwenye nyumba. Lakini kila mwezi tunakuandalia arrangement ya kulipa kiasi fulani kulingana na bei ya nyumba, na unapewa muda wa miaka 15 kumaliza deni. Sasa unaweza ukaona kwamba eti ni gharama sana. Mtu anapokuambia hii nyumba bwana anakuuzia milioni 131, unaweza ukaona ni gharama sana. Lakini hii nyumba unauziwa milioni 131 kwa muda gani? Kwa muda wa miaka 15.
Kwa sasa hivi tunaweza tukalipia kwa kifurushi, kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi. Kwa hiyo leo tutakwenda kuwaonyesha taratibu zinavyofanyika. Mbele yetu hapa tunaona tuna gari ambayo tutaifanyia usajili, na ameamua yeye kuchagua kwamba analipia, ametuambia hapa analipia ya siku. Ya siku ina maana atalipa shilingi 2500 na ataweza kupita siku nzima ya leo kuanzia muda huu mpaka kesho, ndio bando yake itakwisha. Akilipia leo saa hivi ni saa 4 mpaka kesho saa 4 ile bando itakuwa imekwisha, siku itakuwa imekwisha. Kwa hiyo atapita muda wote anavyotaka. Lakini hapo awali ilikuwa kila atakapopita lazima atalipa shilingi 2000. Kwa gari hii ilikuwa inachajua shilingi 2000. Kwa hiyo akipita alikuwa alipa 2000, akirudi alipa 2000, akienda tena 2000. Kama atapita mara 10 kwa siku ina maana angeweza kutumia zaidi ya shilingi 20,000 ama 30. Lakini tunapoenda kumsajili leo atalipa shilingi 2500 tu na atatumia muda, amini atatumia safari zote anazopenda kupita. Kwa hiyo tutaenda kumsajili, control number itakuwa generated, atalipia, Na kishalipia basi anakuwa tayari, atakapokuwa anafika kwenye vibanda vyetu pale anapita tu, hata haulizi chochote, geti itakuwa inafunguka, yeye anaenda zake, akirudi tena geti inafunguka hivyo. Lakini kuna ambaye atachagua kulipa kwa wiki. Kwa wiki kwa gari hii alikuwa anaweza kutumia mpaka 40,000, 48 kwa wiki. Lakini kwa sasa hivi akilipa kwa wiki atalipa shilingi 12,000 tu.
Hapa kuna nyumba ambazo zipo za gharama tofauti tofauti, lakini ni nyumba ambazo unaweza kulipa kwanza 10% then hiyo amount ilobaki ukawa unalipa kama mpangaji, baada ya muda ikawa nyumba yako. Wenzetu wanaita mortgage. Kwa hiyo hivi tulikuwa tunaviona tu nchi zilizoendelea na wapi, lakini NSSF kwa sababu wanajali na wako kwa ajili ya kujenga maisha yako ya sasa na baadaye, wameona kuna haja ya kwenda mbele zaidi, ukiachana tu na ukusanyaji na utoaji wa mafao, lakini wana miradi na hii miradi ipo kwa ajili pia ya kusaidia, ni kama service, kwa sababu nadhani kama wangeziweka nyumba hizi kibiashara moja kwa moja gharama ingekuwa kubwa zaidi ya iliyowekwa, lakini pia muda ambao wameuweka wa kulipa ni muda rafiki sana. Kama mtu kweli una malengo ya kumiliki nyumba yako ya kisasa. Tuko Kigamboni na ni karibu na maeneo ya bahari kabisa. Nyumba ni nzuri, zimejengwa kwa uimara na ubora, kwa sababu pia kwenye swala la majengo NSSF wamekuwa wakijenga kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi pia nimejionea na naahidi, kwa sababu mimi ni mwanachama wa NSSF, lakini naahidi pia nitakuwa mmoja wa wakazi wa hapa tulipo. Kwa hiyo kwa sababu ni rahisi zaidi. Mfano nyumba ya milioni 130 na ukiambiwa 10% ni kama milioni 13, ambao vijana wengi wanaweza kuopt kununua gari sijui Crown au nini, ambayo of course scrap value yake kudepreciate ni rahisi sana. In terms of miaka 15, gari utakaonunua leo kwa milioni hata 50, in 2 years later itakuwa imedepreciate kwa kiasi kubwa sana.
Mtu anayekushauri bwana ulewe, uvute bangi, uvute unga, huyo sio mtaka mema. Mtaka mema ni yule ambaye anakuonyesha sehemu ya kukustiri kesho na kesho kutwa, hata utakapokuwa upo hapa duniani, wakajua kuna nyumba yako sehemu. Identity kubwa ya maisha yako ni nyumbani kwako. Utakuta kuna watu jioni mkishamaliza mnakunywa mpaka saa 7, ukimwambia oh tuondoke, wasikie tupige ya mwisho mwisho, ujue huyo hana pa kulala. Mwisho mwisho vipi, rudi nyumbani? Kwa hiyo sisi tuwashukuru NSSF. Mama Samia hataki kumuona mwananchi wake anakufa maskini, anasema kwamba oh sina nyumba, hali ngumu. Sio lazima uishi nyumba ya milioni 400. Unaambiwa kuna nyumba ya milioni 100 na ngapi? 131, kuna nyumba ya milioni 190.
192, 148.
Ni nyumba 140. Ni wewe chaguo lako. Na ukipiga hesabu ya maisha yako kwa muda wa miaka 5, wewe pamoja ukichanganya kodi ya nyumba, ulevi wako, mavazi na nini, una bilioni 1. Kwa nini usiwe na? Hakuna aliyezaliwa maskini. Na hakuna aliyezaliwa kwamba eti utajirike ndio ujenge. Kujenga ni maamuzi yako wewe, kama unavyofanya maamuzi ya kula chakula cha mchana, kama unavyofanya maamuzi ya kununua suti. Nandy amesema kwa nyumba za NSSF pamoja na Bill wanaenda kujitafakari, na ndio maana akamtuma mmewe hapa, lakini wana shida na nyumba za huku. Wanasema kwamba huku kwamba hali ya hewa, lakini pili, unapokuwa mwanamuziki au msanii mkubwa, lazima akili yako inapata muda wa kurelax. Hata mfanyakazi au mfanyabiashara, kuna muda mwingine unatakiwa ujitambue, ujitafakari. Huwezi kujitafakari kwenye makelele. Umeshanielewa? Huku unajitafakari, huku unasikia mwezi huyo, unaweza kujikuta labda unakimbizwa wewe. Umeshanielewa bwana? Kwa hiyo huku ukipaangalia, Nandy na BILLNASS wana haki ya kuja kukaa huku, kwa sababu ni sehemu, na sio wao tu, hata wasanii wengine ni fursa. Kama unajiita star, lazima upate muda wa kujitafakari, ukae sehemu. Ubunifu unakuja na hali ya hewa inapokuwa nzuri. Ubunifu unakuja kutokana na hata sehemu unayolala. Kama unalala sehemu ya ovyo, huwezi kuwa mbunifu. Huwezi, hata kazini huwezi kuwa mbunifu. Kwa hiyo sehemu nzuri unayolala ukipumzika, brother, hata ndoto yako haiji hiyo, kwa sababu wewe unaota ndoto wewe umerogwa, sababu unalala kitanda cha inferior. Mimi ndoto zangu mimi hapa Steve sijawahi kuota nimerogwa. Mimi naota naongea na mfalme wa Dubai, naota naongea na Bakhresa kuhusu business. Naota naongea na mkuu hapa bwana, kati ya hizi kuna zingine naweza nikaita majority. Ndio ndoto yangu hiyo. Kuna siku niliota naongea na wajua mipango. Kwa hiyo mipango ni wewe mwenyewe unavyotaka kufanyaje kuishi. Na ndio maana nimeomba wasanii wenzangu, ni muda, sio wa Bongo Movie au Bongo Flava, ni wasanii wote. Nimeomba Watanzania wenzangu, maamuzi ya kuishi kwako unaamua wewe kama unavyoamua kwenda kununua suti. Mimi kama Steve nimeamua kumiliki Na kumilikishwa, na nitalipa kwa utaratibu, sitakuwa msumbufu. Maana wasanii mara nyingine hata watu wa mashirika wanaogopa kwa sababu wanaamini wasanii ni watu wasumbufu.